Mimi naitwa Grace Tendega, ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Tuko hapa Bukoba, Kagera, baada ya kashikashi zilizotokea toka jana ambapo tuliwasili hapa Bukoba kwa ajili ya kikao cha wanawake kwa ajili ya uchaguzi ndani ya chama. Chama chetu mwaka huu kiko katika chaguzi mbalimbali kwa chama na mabaraza yake. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa, mimi niliambatana na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Halima James Mdee ambaye ni mbunge wa Kawe kuja kwa ajili ya kikao hiki. Kwa hiyo tulifika katika kikao hiki ambacho wanawake walikuwepo kwa ajili ya shughuli hiyo ya uchaguzi, na tulianza tukafanya yale yote ambayo tulikuja kufanya katika kikao chetu cha ndani ambacho kwa mujibu wa katiba ni kikao cha ndani, hakina haja ya kuweka taarifa polisi, lakini viongozi wetu wa mkoa waliweza kuweka, walipeleka taarifa polisi kwamba wakatoa taarifa kwamba tuna kikao. Kwa hiyo tulifanya kile kikao, na baada ya kumaliza wakina mama walikuwa wanakula. Wakati wanakula mnamo saa 9 hivi tukaona askari polisi wamekuja, wakafika wakatufuata sisi kama viongozi pale mezani high table, wakatuambia kwamba tunaomba basi mmalize, wakina mama wakishamaliza kula tutaomba mfike polisi. Kwa hiyo sisi tukasema okay, hamna shida. Baada ya hilo wakatuacha tukamaliza. Walivyomaliza kina mama kula, tukaagana nao, tukaondoka na viongozi wetu ambaye ni meya pamoja na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Lwakatare, pamoja na mbunge wa mkoa wa wanawake ambaye ni Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Kwa hiyo tukaja polisi. Tulivyofika polisi, ofisi ya OCCID akatuambia kwamba kuna message ambayo ameipata ambayo inaonyesha katika mambo tuliyozungumza ndani ya kikao ambayo ameongea mwenyekiti wa baraza letu Mheshimiwa Halima James Mdee yana ukakasi. Tukamuuliza ni mambo yepi, akafungua simu akaanza kusoma hayo mambo yaliyopo pale, kwamba yanaonyesha kwamba alizungumzia kwamba Mheshimiwa Rais amemteua, amefanya jambo ambalo si la busara kumteua Waziri Kabudi ambaye ametoka jalalani. Alafu akazungumzia tena hiyo message wakati anaisoma. Kwa hiyo siwezi kulishika neno kwa neno, lakini akazungumzia pia kwamba anasema kwamba Dar es Salaam kuna mwalimu ambaye amepata tatizo la changamoto ya moto kuwaka katika nyumba yake na watoto wameungua, na mwisho hatimaye msichana wake wa kazi akafariki dunia. Huyo msichana wa kazi aliyefariki dunia maiti yake iko pale Muhimbili na hadi sasa anadaiwa milioni 11. Vitu ambavyo havikutamkwa kabisa katika kikao chetu. Kwa hiyo tukamuuliza ni nani aliyekutumia hii message, akasema sisi tumepata kutoka vyanzo vyetu. Tukamuomba basi ije clip ambayo tungemsikia Mheshimiwa Halima Mdee akivizungumza kwa ajili ya kujua kupata uthibitisho, kwa sababu sisi tulikuwepo pale na Mheshimiwa Halima hakuzungumza. Vitu alivyokuwa na address ni chaguzi na kusisitiza viongozi wanaopatikana waweze kufanya kazi kwa nidhamu na uadilifu mkubwa. Ndio vitu alivyovizungumza Mheshimiwa Halima. Kwa hiyo hivyo vitu vikawa ni vipya kwetu. Wakasema basi tu wakati tunatafuta hiyo video clip, nyinyi muandike maelezo, tuwachukue maelezo. Kwa hiyo tukasema okay, sisi tuna obey orders, tukachukuliwa maelezo wote, Mheshimiwa Halima, mimi kama katibu mkuu, Mheshimiwa Anatropia Theonest ambaye ni mbunge wa kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Ilala, na tukawa na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Kwa hiyo tukachukuliwa maelezo mpaka karibu saa 4 hivi. Baada ya hapo tukaitwa, tukaambiwa kwamba nyinyi wengine watatu, sisi wote ni wabunge, tumewaachia kwa dhamana, lakini Mheshimiwa Halima James Mdee hawezi kutoka kwa dhamana. Tukamuuliza kwa nini, akasema hiyo sina maelezo zaidi ya hayo. Kwa hiyo nyinyi wengine mnaweza kuondoka. Kwa sababu alisema hivyo, tukaona si vyema, mimi kama katibu nikabaki na Mheshimiwa Halima pale, tukalala wote hapo Central, hapo polisi. Kwa hiyo tulikuwa naye tu usiku mzima, na Mheshimiwa Halima James Mdee ni mgonjwa, ametoka kufanyiwa operation hivi karibuni. Kwa hiyo pamoja na kuzungumzia hali yake ya kiafya ambayo anayo, lakini wakasema haiwezekani, itabidi abaki hapo kwa ajili ya kufuatilia kwa undani zaidi. Kwa hiyo tumeamka asubuhi asubuhi sana, wakatuambia kwamba mtamuona RPC. Kwa hiyo toka asubuhi tulipokaa RPC hajapatikana, baada hatimaye wakatuambia RPC yuko Geita kwenye msafara wa Mheshimiwa Rais wakizindua nyumba ambazo zilijengwa na National Housing. Kwa hiyo wakimpigia simu alikuwa hapatikani. Kwa hiyo tumekaa muda wote huo mpaka hatimaye saa hizi mnavyotuona tumetoka, Wametuita wakatuambia kwamba kwa hiyo dhamana ya Mheshimiwa Halima iko wazi, tutafute wadhamini wawili. Kwa hiyo tukampata Mheshimiwa Meya, mstahiki meya pamoja na Mheshimiwa mbunge Lwakatare ambao wamemdhamini na wamempa kipindi cha mwezi mmoja, kwa kama watamuhitaji wakati wowote watawaita wadhamini wale ili waweze kumleta aje hapa. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyotokea. Tulikuja tu kwa usalama na ustaarabu, hakukuwa na vurugu yoyote. Kwa kweli tumetoka kule tulikuja salama wenyewe polisi, hakukuwa na vurugu yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tulikuwa tunamuonea, tungependa Mheshimiwa Halima ambaye alikuwa ni mgonjwa, kwa kumlaza tena polisi ilikuwa ni kitu ambacho akina mama walisikia uchungu sana na maumivu makubwa sana. Ni kinyume kabisa na haki za binadamu.
Nashukuru kwa upendo tu jamani, tunajua sijaoga siku mbili, ila nikaoga.
Sawa.
Sawa.
Pole kwa yote yaliyotokea.
Asante sana. Nawapenda sana yani. Niko vizuri. Asante.